Jioni. Mfasiri wa lugha ishara ni David Agondoa. Na kuanzia leo serikali imepiga marufuku watu kuogelea au kupatikana kwenye ufuo wa bahari kuanzia saa 11:30, na pia marufuku imewekwa dhidi ya walevi kuingia baharini. Maafisa wa usalama wametakiwa kuchukua hatua kali dhidi ya yote atakayekiuka amri hizo. Tumpate mwanahabari wetu kanda wa Pwani Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Waziri wa Madini na Uchumi Samawati Salim Mvurya alizuru ufuo wa Kongo eneo la Diani, kaunti ya Kwale, ambapo alitoa amri za kuweka usalama baharini haswa kwa watu wanaofika kwa sherehe za Krismasi na mwaka mpya.
Kuanzia leo hapa ikifika saa 11:30 hatutarajii kutakuwa na mtu yoyote katika ufuo wa bahari. Tumeona saa ingine watu wanaingia kwa bahari wakiwa walevi. Kwa hivyo hiyo pia tunataka kuipiga marufuku, na tunawaambia pia wenye mahoteli waweze kushirikiana na sisi ili kuhakikisha usalama wa kutosha umeweza kufanikisha katika ufuo wa bahari na pia ziwa Victoria.
Tangazo hilo hata hivyo linaonekana kutopokelewa na gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir anayesema viongozi wa eneo hilo hawakuhusishwa. Kwa mujibu wa Waziri Mvurya, hatua hiyo imechukuliwa baada ya watu wawili kufa maji siku ya Jumapili.
Tumeagiza maafisa wetu wote katika ufuo wa bahari na katika ziwa Victoria waweze kukagua zile life jackets zote ambazo zinatumika, wakague pia boti zote na vyombo vyote vya baharini ambayo inatumika saa hii na kule ziwa Victoria.
There's some things as well that are devolved, and we will be in consultation with him to be able to see how we can be able to improve the issues instead of just automatically putting a ban.
Baadhi ya wafanyabiashara hata hivyo wanahisi hatua ya kuondolewa kwa watu baharini mapema ni nzuri kwa usalama wao, ila huenda wakaathirika kimapato.
Wengi wao hawana hela, tunaona kidogo uchumi kidogo. Boti yangu 300 tu mtu mmoja, lakini tunaona kutoka sasa tunamaliza karibu 1 hour, yani hata huyo mtu wa 300 pia simpati.
The moment ikifika 6 the water is cold. When you are swimming you are struggling. Sasa ukiwa na struggling, ukiwa umepata muscle pull, inakuwa ni rahisi sana kudrown. Kwa hivyo hiyo 5:30 ni sawa, na sisi pia ni vizuri ndio tumonitor.
Ufuo wa bahari ulikuwa unaendelea kufurika, Wakenya kutoka sehemu mbalimbali wakifika kujivinjari msimu huu wa Krismasi.
Nimetoka Nairobi, nimekuja kusherehekea Krismasi yangu huku. Ni kuzuri.
Tamu na tena ni nzuri na chumvi sio kama ya Kisumu.
The most what I have seen in my life. So it's amazing. Yeah, I feel good. I don't regret I came.
Vile nilikuwa na swim na hata chakula ya hapa kama pilau.